Tuanzie na hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama amekita kambi pale Afrika Kusini mara baada ya mchana wa leo kuweza kumtambulisha Kelesto kutokea pale Afrika Kusini. Muhaya Msomi, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua, nadhani kila kiumbe kinamtegemea Mwenyezi Mungu. Hadi sisi wana Simba wote na wengine ambao sio wana Simba tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Niko fresh sana.
Dirisha kubwa la usajili ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu ni hili. Jana mmemtambulisha Ibrahim Doumbia kutokea pale nchini Mali, leo mmemtambulisha Kelesto kutokea pale Afrika Kusini. Watu wanasema ni kama Simba ameanza kuizoea Afrika Kusini. Usajili huu ni usajili wa aina gani?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwa wale wanaofuatilia soka na sisi wana Simba, kama tunavyosema kwamba sisi ndio tunafundisha mpira Tanzania na pia ndio tunatoa masomo ambayo yanakuwa yanaonesha kipi kinaweza kikafanyika na watu waweze kupata mfano mzuri kupitia Simba. Simba hatujai kukosea Afrika Kusini. Nadhani watu wengi wameshuhudia. Kabla ya kuongelea kina Maema, kuongelea kina Rushine Deroki, tunakuja kwa huyu Kelesto. Ni watu ambao ukikaa chini wana akili nyingi ya kuangalia. Tunafanya scouting nzuri, tuna viongozi ambao kwanza wanajitosheleza kwenye maarifa ya football la Tanzania na la Afrika kwa ujumla. Unavyoona naingia Afrika Kusini, kwanza umeona wachezaji kama wawili kwanza ambao tulikuwa nao wanafanya vizuri na tumewabakisha na tunaona ni bora. Leo wanaenda kukuongezea tena mchezaji kutoka Afrika Kusini ambao kila mmoja hapo ananyosha kidole kwamba Simba hajawahi kukosea, lakini wanasahau pia kujua kwamba hata kocha tulionaye hatoki nchi yoyote, anatoka pale Afrika Kusini.
Kutoka Afrika Kusini.
Ndio huyo huyo ulioona msimu unaisha, Mungu ndiye anajua, huenda Simba bado tunamuona ndiye alikuwa bingwa.
Kwamba
Ndio huyo huyo tunayemuona kwamba ametufikisha sehemu ambayo tulikuwa tunahitaji, ametufikisha sehemu ambayo hatuna cha kumdai. Bwana Mr. Beka, hatuna cha kumdai. Kwa hiyo sisi bado tunaonesha somo. Tunakochimba tumechimba kupitia viongozi, na viongozi wanatia hela, hawakurupuki kama wenzetu wanavyokurupuka. Kwa mfano, ninavyosema wenzetu wanakurupuka, sisi tuna vifaa vinne tumevitoa Afrika Kusini. Kocha na wachezaji watatu wametoka Afrika Kusini. Kocha na wachezaji watatu wametoka Afrika Kusini. Na wote wanafanya vyema na kila klabu inaweza kuhitaji kuwatumia wale wachezaji tulionao. Lakini ukirudi nyuma, angalia kinachoenda kuendelea. Kocha mwenyewe anatoka wapi? Afrika Kusini. Je, kama sio mtu ambao unakurupuka, kama umeangalia jana utambulisho wa jana, umeona kuna wengi walienda kuitambulisha Simba vile vile kwamba Simba iko juu, wakaamua kuvaa jezi za Simba kushangilia kilichokuwa kinaendelea. Unaweka Sport Pesa, unaweka Mbeti, Betway. Betway ni nembo wanayoitumia kina nani?
Sasa Simba si inabidi mwapongeze, wamewapa ya time.
Aha, sasa ndio nakwambia wanatupa airtime ya bure ambayo yani hatujawaomba. Ni kukurupuka tu, kwa sababu kwa watu wenye akili hawataki kumpa mtu ambao unaona ni mpinzani.
Yaani engineer kurupuke kwenye hili ambalo malifanya.
Ndio hilo ninachokuambia, kwa sababu wanakurupuka, ndio kukurupuka kwenyewe. Kwa sababu uwezo kaniambia kwenye vikao vya wanayanga unapeleka Betway pale mbele, na maana unatupa airtime bure wana Simba.
Unapeleka Mokola,
Unapeleka Mokola hapa, unaweka Jairuti pale pembeni, si bado unatupa airtime ya bure.
unapeleka Jairuti.
Mimi nataka huku Betway,
Huku kuna Sport Pesa wamepeleka Betway. Huku kuna GSM Kola wamepeleka Mokola.
Mokola unamtaja na Jairuti pale pale, baada ya GSM unampeleka Jairuti.
Alafu huku kuna Jairuti wamepeleka badala ya GSM.
Uone kwamba ushaanza kuikataa klabu yao.
Unafikiri ni kwa bahati mbaya au Yanga Afrika wana lengo ambalo wenyewe wamelitarget?
Hamna cha lengo, ni kukurupuka tu, wanaenda bila maandalizi. Ngoja nikwambie kitu kimoja Bwana Sanga. Sisi Tanzania hii Simba ndio tunafundishaga kila kitu tunachokiona ni bora kwenye nchi, kwenye football. Anayebisha abishe. Sisi ndio waanzilishi wa hivi vitu vidogo vidogo mnavyoviona kwenye nchi ya Tanzania. Hiyo ya matamasha tunaanzaga sisi. Tulianza sisi wakapata wao. Kitu chochote mnachokiona, uliwahi kusikia mashabiki ambao ni bora kwenye ardhi ya hii Afrika, hata mambo ya kutaanza kukimbilia Tanzania, lakini ilionekana Simba Sport Club ndio yenye mashabiki bora wenye utulivu na wenye ushawishi wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo ukirudi kwa upande wa kawaida, bado Simba tuko juu. Hivi vilabu na vile vizidi kujifunza kwetu.
Lakini wao wanasema timu ya Simba haiwapi thamani mashabiki wao, ndio maana wao wanawapa thamani mashabiki wote. Wamempandisha pale what a play, wametumia msemo wake, lakini pia ameenda mjini mbali ya kwamba ni shabiki wa Simba.
Mimi naweza nikakwambia ukisema wana Simba hawapewi hicho ambao wanakiongea kwamba hawapewi labda thamani. Thamani wanaoitaka ni ipi? Thamani ya wana football wote duniani wanahitaji waone klabu inafanya vizuri. Ili sisi viongozi watupe thamani ni kutuletea wachezaji wenye quality ya hali ya juu, na wao wasikilizane, wasipigane wala wasianze kurushiana maneno. Kwa sababu wakianza kurushiana maneno na mashabiki wenyewe wataanza kurushiana maneno. Wale wakiwa na umoja ambao ndio tunaouona unaotuletea wachezaji tunaowahitaji sisi, hatuna cha kuwadai. Na klabu ikiwa inafanya vizuri hatuna kesi nao. Kwa hiyo uwezo ukatoka hapo unasema kwamba Mo hivi na hivi au nani hivi na hivi. Tutawalaumu endapo wakiwa wanaonyeshana vidole na wanatuletea wachezaji ambao hawako kwenye quality ambayo tunahitaji sisi. Kama sasa hivi ninavyokuambia, Afrika Kusini tuna wachezaji sasa hivi watatu.
Watatu.
Tuna huyo kocha mwenyewe anatoka Afrika Kusini. Alichokifanya kwa msimu ulioisha kila mtu ameona. Tuna haja gani ya kuwalaumu viongozi? Unajua sio kila kitu tukalaumu. Vitu vingine tusifie. Mimi siwezi nikakimbia kulaumu viongozi. Upo muda ambao tutaona kwamba wachezaji wanaotuletea sio au tunaenda kufeli. Tutawaambia viongozi kwamba hapa mnazingua. Hatutasita kuambia, lakini kwa sasa hivi kwa kipindi hiki tangia dirisha dogo tunakuja dirisha kubwa. Mimi sioni kama wanakosea viongozi, tuwape maua yao bwana.
Unapata wapi kutamba wakati wao jana wameshusha striker kuelekea pale Saudi Arabia, wanasema lile pale ndo AI machine.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mchezaji wewe umemwona amefanya nini pale? Alikotoka amefanya nini?
Magoli 19 hiyo.
Magoli 19 unajua yameingiaje? Misimu 10 huko wanamhesabia magoli. Mimi nakwambia misimu 10 wanamhesabia magoli. Magoli 19 sema sio msimu mmoja.
Msimu mmoja huo.
Msimu zaidi ya 9 huko.
Msimu mmoja.
AI inafanya kazi ya wajomba. Mwe mnaangalia Yanga hivyo vitu wanaviweza. Hata kwenye mpira wa Kitanzania wanauweza sana, lakini wapeleke nje wanafanya nini? Tunahitaji watu wanaofanya vizuri kwenye nchi yao na wanavyoenda nje wanafanya vizuri. Nadhani hivyo vitu ndio vinaweza vikawa vinaleta vivutizi kwa watu wengi.
Lakini usajili wa Yanga wewe haukutishi?
Siwezi nikatishiwa na usajili wa Yanga wakati mimi mwenyewe Yanga wenyewe wanaogopa kinachoendelea Msimbazi.
Yanga wana.
Wanaogopa kinachoendelea Msimbazi. Na tarehe 1 ndio tunaiweka jezi hadharani. Mmeshindwa kuongea, na tarehe 1 ndio tunaweka jezi nyingine hadharani.
Lakini
Wao mpaka sasa hivi wanababaishwa na jezi.
umeiona kwanza ile jezi ya mazoezi ya Simba kule Rwanda?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile jezi ya mazoezi kama mmeangalia Rwanda vizuri, ile jezi wakati inang'ang'aa, wana Yanga wakaanza kupigana simu kwamba wabadilishe walichokuwa wamekiandaa kwa ajili ya ufunguzi wao.
Bwana.
Niulize mimi Sanga, wewe utaongelea propaganda au nao mnatumika kwa upande wa Yanga?
Umeanza lini propaganda? Kwamba
Unaweza ukawa unatumika. Na kuambia katika Utanzania tulionao wanaofuatilia mpira na wanaoweza kutengeneza jezi, hakuna wanaoingia Simba Sport Club. Kwanza angalia hizi jezi zitagaiwa kwenye gari zetu. Hizi jezi kila mtu atakuwa anaingia na kutana na upepo Eliza.
wacha.
Hatuna Eliza moja unajua. Sasa niambie wao watagaia wapi jezi zao?
Lakini wao na jana nao wametambulisha jezi yao pia.
Jezi wametambulisha kwa misingi ipi?
Ya pre-season hiyo.
Wewe unaona ile jezi? Ile jezi.
Sasa nini?
Ile jezi maruweruwe. Wewe ujiangalia vizuri.
Jezi ile kali.
Angalia jezi ambayo tumejaribu kuitumia Rwanda juzi, kama umeangalia vizuri. Watu wanaiomba kupiga nayo picha. Unaweza kuombea mkopo ile jezi, unaweza kuombea mkopo.
Na Jeruti amesema ile haiuzwi.
Na jezi hii haiuzwi, imetolewa tu. Sasa utaniambiaje kwamba unaweza ukaifananisha na ile? Hamna, bado tuko juu.
Lakini pia chama lako leo linaingia kwenye mchezo wa kwanza wa Kagame Cup kule nchini Rwanda. Mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona, lakini pia mapema sana unashuhudia timu yako ikianza kusaka kikombe mwanzoni kabisa mwa msimu?
Mi nadhani kuna kitu kiliongelewa kabla ya hii mechi. Mechi leo ambayo tunacheza leo pale Kagame, wameongea kwamba wanataka kuonesha burudani watu wengi. Sio pale Kagame tu. Wamesema watatoa burudani. Burudani ushaitoa ya kwanza ilikuwa ni jezi, ambao kila mtu alikuwa anahitaji kupiga nayo picha na wengine wameziomba kuzivaa. Na uongozi wa Simba wakasema tutawapa bure. Ina maana jezi na wewe nitakupatia kwa sababu mimi nishaingia. Nitakupatia na wewe jezi. Kwa sababu mimi najua Sanga unaweza ukawa unatumika. Uwezo ukasema jezi ya Simba walioonyesha Kagame Cup kwamba ni mbovu.
Mimi sijasema ni mbovu.
Hujasema, kwa hiyo utumiki. Umejitoa kwenye kutumika.
Nimesema jezi za Simba na Yanga zote ni kali za pre-season.
Unang'ata huku na huku, basi sawa utumiki, lakini jezi ya Simba ni kali kuliko jezi zote.
Pia jezi ya Yanga ni kali.
Jezi ya Yanga naona bado uquality bado. Uquality bado. Uquality ninapokuambia uquality wa jezi unaonekana, unaweza ukaskani pale. Unaweza ukaskani.
Kusikani kunaendelea.
Ukiskani jezi ya Yanga atatokea mzee Mpili kama sikosei. Mimi nakwambia.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho ni kuambia sisi Yanga, Simba wa Tanzania kwa ujumla, tupende vilabu vyetu. Tupende vilabu vyetu. Tupende vilabu vyetu. Kwa nini nasema tupende vilabu vyetu? Unajua huu ni mpira. Mpira sio uadui. Mpira ni upendo. Tunaishi nyumba moja, tunachezea kwenye uwanja mmoja, tunaishi kwenye nyumba zetu tulizonazo za kupanga au za kujenga tukiwa ni majirani. Wengine tunaishi nao, mwanamke anakuwa Simba, mwanaume anakuwa Yanga. Tusivutane sana, tuoneshe upendo, ndio kitu ambacho kitaweza kusababisha game letu nasonga mbele.
Hivi wazee wa daa wana busara kweli?
Wazee wa Yanga namba moja wana busara, lakini wa Simba wana busara. Mimi nakwambia, ndio maana nikakwambia ukiskani jezi za Yanga natokea wazee akina Mzee Mpili, ndio kama vile unavyoona. Ndio ninavyokuambia mimi.
Shukrani sana.
Asante.